Ibrahimu anawaambia watu wake, hakika hao mnaoabudu kinyume na Mola, hao hawamiliki kukupeni nyie riziki. Fabtaghu indallahi rizqa, tafuteni na takeni kutoka kwa Mwenyezi Mungu riziki. Tauhidi kwamba chochote kisichokuwa Mungu hakina uwezo wa kukupa wewe riziki. Chochote, si mtu, si sanamu, si kazi, si hata kazi haikupi riziki. Kazi ni sababu tu. Ndio yale maneno tulisema tulipokea kwa Sheikh Muhammad Ayubu, kazi mbali, riziki mbali. Kazi mbali, yani ni kitu kingine na riziki ni kitu kingine. Lazima mjue hivyo wenzangu. Kazi ni sababu tu. Kuna watu tele hawana kazi na wana riziki, na kuna wenye kazi wengi lakini riziki hawana. Simshawaona hao? Anakwenda kazini lakini ana miaka 8 hajalipwa mshahara hata siku moja, na kazi anayo, riziki anapata kwa mizinga. Washikaji zake huko ana bomu bomu wanampa, au watoto wake wanampa, au lakini kazi anayo na anamdai bosi wake huu mwaka wa 8 hajamlipa hata siku moja. Subiri, mambo yatakuwa mazuri ndugu yangu, subiri, mimi mwenyewe sipati, lakini kazi anayo. Nani hapa hajawahi kupatana na scenario hiyo kwamba akafanya kazi miezi 3 hajawahi kupewa riziki? Simpo. Kwa hiyo kazi kitu kingine na riziki kitu kingine. Unaweza kuwa una kazi nzuri haina riziki, na unakuwa una kazi kabisa huna na riziki unayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Wa rabbuka Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu ndo anaikundua riziki kwa amtakaye na ndo anamfinyia amtakaye. Na mwingine hampi kabisa, anampa kiduchu, kesho anakaa mpaka mtondogo kidogo, mpaka msigombane huko. Ndio sasa hapa nikae kidogo. Ugomvi uliokuwepo leo kuanzia duniani, Marekani huko mpaka Irani, China, mpaka huku kwetu, ugomvi riziki. Nakaa kidogo. Hata ukiona watu wanaandamana, wanachoma vituo vya mwendo kasi, wanachoma riziki. Niambie ni sababu nyingine nini? Sababu nyingine nini ya kuchoma vituo vya mwendo kasi? Sababu nyingine nini? Ipo. Hata ukiona maimamu wanagombana, Mursalina na Jafari, sababu riziki tu.
Sallu ala nabi.
Umeona? Ndio ule mfano niliotoa juzi. Hata wanaocheza mipira wale, ukimwona goalkeeper ana troti, ujue anayetoka kipa, atoki wingi. Ukiona kocha kamuinua goalkeeper na warm up, ujue anayetoka kipa. Wingi anatoa wasiwasi. Wingi mpaka troti wingi mwenzie, so oho. Sasa hapo ndo kila mmoja anakuwa na babu yake wa kumpiga misumari mwenzie. La, wabtaghu inda Allahi rizq. Wabtaghu inda Allahi, nyote nyinyi mliokuwepo hapa na wasiokuwepo hapa, kila mmoja Mungu amemleta duniani na full package yake ya riziki kwa kiasi alichomkadiria. Hafi mtu ila baada ya kukamilisha riziki yake. Tushasema sana. Ikiisha riziki unakufa tu. Na inaweza kuisha riziki kabla ya umri. Mnaweza kujua eh? Lakini haiwezekani kuisha umri kabla ya riziki. Haiwezekani. Riziki inaweza kuwa imekwisha lakini umri ukawepo bado. Mtu amefukiwa na kifusi siku 20 kabla ya kufa, yuko hai, hajakula hata siku moja. Hapa kimeanza kuisha nini? Riziki. Atolewi kule kwa sababu akija atakula na juu hana, kwa anaweka kule kule tu. Kama simu anayo haijakwisha chaji, jamaa nakufa huku.
Watu wanaambia subiri, ndio tunatafuta winchi ya kubomoa. Mnabomoa, mnabomoa, siku mkifika mnamkuta kishakufa. Huyu alianza kumalizwa riziki yake kabla ya kifo chake. Lakini haitokei kwamba umri umekwisha, riziki ipo, atakula nani?
Sallu ala nabi.
Wewe jiwekee akiba tu. Wewe jiwekee kula kabisa. Maluka ma akaltahu wa afnaita, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anakwambia mali yako ni ile ulioila ukaimaliza, na nguo yako ni ile ulioivaa ukaichakaza, lakini kisichokuwa hicho chote ni cha warithi wako. Na pesa akaunti zako zimalize. Shebabe. Mnaelewa tauhidi hii eh? Nasema hapa nitakaa kidogo kwa sababu mnagombana gombana huko kugombania riziki, wali wali, ugali ugali. Hawezi mtu akala ugali wa mwenziwe. Hawezi kula ugali wangu Mursalina, hata ufanye jeuri. Ugali wangu huo full package. Nitaula nitaumaliza vizuri kwa pozi. Na wewe mimi siwezi kula ugali wako. Na yote hamna mtu anaweza kula riziki ya mwenziwe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yahmilannakum istibta'u rizqi ala an tatlubuhu fi ma'siyatillah, kusiwafanye kule kupatikana riziki kwa ugumu ikaja kuitafuta riziki kwa maasi. Tunarudi pale pale. Kuna watu leo kwa sababu riziki kupatikana ni kwa ugumu kidogo, basi anapurukanika anachokifanya, hata anaweza hata kuua mtu ili apate riziki. Usifanye hivyo. Riziki yako ipo, ipo tu, itakuja labda kwa kuchelewa, lakini lazima ikufikie, lazima ikufikie, lazima uipate, ndio mambo yatakuwa mazuri, ndio ufe. Na kama imegoma ishamalizika, ndio wale mnapokwenda hospitali unamkuta mtu kaekewa ubwabwa, uji, vitu tele, lakini hali vipi? Ah, nimejaribu kidogo mtoli. Na pale ndio anapoanza kuleta oda za ajabu. Haya, sasa leo mtoli umekushinda, kesho nini? Samaki. Akija samaki, nikipata kinjiwa hichi kidogo afadhali. Kila kinachokuja yeye si hakuna chake hata kimoja pale. Mwisho inna lillahi. Miaka 100 hajawahi kula njiwa, anamkumbuka njiwa leo hospitali. Sasa njiwa ana nyama gani? Mkiona hivyo mjue huyu anakufa huyu. Mkiona hivyo mtu anatamani njiwa, mjue tena shughuli ishaisha. Baba, mimi nikipata kinjiwa kile cheupe cheupe, bali imekwisha. Jamani tuandaeni huko. Mzee katamani njiwa. Sasa njiwa unamla nini? Paja, kifua au kitu gani? Mifupa wewe tu. Hapa nimesema nikae kidogo eh. Hakuna awezaye kuzuia au kula riziki ya mwingine. Riziki yako utakula mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maluka ma akaltahu wa afnaita wa thiyabuka ma albastahu wa ablaita. Mali yako ni ile ulioila ukaimaliza, na nguo zako ni zile ulizovaa ukazichakaza. Lakini kisichokuwa hicho chochote ujue hicho ni cha wenyewe. Wanakuja siku, na kama hujawaandaa watakuja kugombana tu, lakini kama umewaandaa watakuja kugawana vizuri mali yako. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Mwenyezi Mungu ametuandikia mirathi katika mafungu sita. Mafungu mangapi? Sita yaliyokamilika, na warithi ni 17. 10 wanaume, 7 wanawake. Jiandaeni, naenda kurithiwa eh? Wewe bwana ushapanga mipango yako. Innal ladhina ta'buduna min duni llahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu, na mfurahisheni kwa ibada, washkuruhu, na mumshukuru, washkuru lah, na mshukuru. Shukurani hapa Mwenyezi Mungu anatuamrisha Kule waabuduhu wattaqu, hapa waabuduhu washkuruhu. Mnaona Qur'ani inapokuja eh? Al-ibada ma'a taqwa wal-ibada ma'a shukri. Leo katika vitu vya ajabu kabisa tulivyovikopi sijui kutoka katika utamaduni gani, hatuna shukurani. Hatujishukuru sisi wenyewe, hatuwashukuru wenzetu na kadhalika, hatumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ulimwengu wa leo husema fulani kanifanyia jambo, husemi. Mtihani mkubwa. Mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema washukra au washukuru ahsanu ma raaitu multamisan muhawalatan inda Allahi wan nasi. Sasa hakuna jambo zuri zaidi ya mtu kumshukuru Mola wake au mtu kumshukuru mwenziwe. Hicho ndio kitu chenye kuleta alaka na mahusiano mema. Leo shukrani hatuna. Ukae hata siku moja ukasikia watu, mtu anamtaja baba yake kwa mazuri aliyomfanyia. Yeye siku zote anatafuta mabaya tu aliyofanyiwa na mzee wake. Leo katika watu wasiopata nafasi ya kushukuriwa kama walimu ndio usiseme. Kila watu sisi wote tumesomeshwa, lakini nani siku moja akasema ngoja leo nitengeneze japo dokumenti ndogo tu kuhusiana na mwalimu wangu alionifundisha hisabati. Nilikuwa sijui mimi kama moja jumlisha moja ni mbili. Huenda majina ya walimu waliotusomesha tushayasahau. Nilisomeshwa na mwalimu fulani fulani na hata alipo upajui. Shukuru. Basi mpaka majumbani yetu. Hauwezi ukasikia mtu mke anamshukuru mumewe, mume anamshukuru mke. Ni kutafutiana yale matatizo tu. Tumekuwa kama nzi. Tumekuwa sharru nasi man biuyubi nasi mushtaghilun, mithlu dhubabi, mbaya man ni yule ambaye biuyubi nasi mushtaghilun, yeye siku zote anatafuta aibu za watu tu. Huyu ndo mtu muovu. Kila siku akiamka hatafuti mema na mazuri ya watu, anatafuta mabaya aliyofanyiwa na watu. Anasema huyu mithlu dhubabi, sawa sawa na nzi, yurai maudhi al-ilal, siku zote anatafuta vidonda. Huyu ni nani? Ni nzi. Nzi ndio siku zote akiamka kidonda kiko wapi, vimavimavi viko wapi, vishuzi shuzi hivi, ndo anatulia. Lakini kwenye uturi humuoni. Tugeuke tuwe nyuki sasa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na siku zote alhurru man, sasa muungwana ni yule ambaye kwamba yantami, anajinasibisha na wema mdogo aliofanyiwa na watu. Kitu kidogo alichokufanyia mtu basi kitaje hicho hicho, yale makubwa yote yake. Mmoja katika mitume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipita na watu wake katika kijalala. Jalala mnalijua? Jalala mnalijua? Wakakuta kuna mzoga wa mbuzi aliyokufa muda mrefu, natina, ananuka, nzi wanamfatafata na kesha oza, na kama unavyojua nyama ikioza inakuwa rangi gani? Nyeusi. Basi kila mtu alishika pua, mweusi kaoza. Kila mmoja alichukua namna yake katika ubaya wa hali ya yule mdudu. Yule mtume akasema, ma ahsana sawad, ma ahsana bayadha asnani. Sasa uzuri ulioje wa weupe wa meno yake, uzuri ulioje wa weupe. Wao wameangalia vyeusi vyeusi na vya kunukanuka, yule mtume kaangalia meno ya yule mbuzi. Ushawahi kumwona mbuzi kaoza mpaka meno yanabaki rangi gani? Sasa meno yake meupe. Watu la haula wala quwata illa billah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii hapa, waabuduhu washkuruhu, muabuduni Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Mawaidha kubwa makubwa kabisa Mungu anatupa. Nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu na mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru, ifike pahala umtazame Mwenyezi Mungu.
Hichi alichonifanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiki na hiki na hiki, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nashukuru, nakushukuru ya Rabbi. Usiangalie yale mitihani tu wakati wote. Alikutwa mtu pia aumwa, amepiga stroke, kila kitu, kila kaachiwa ulimi tu. Watu wamekuja wanasema anaumwa sile, akaambia mimi mzima. Kwani sasa sinapata kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, naweza kusoma Qur'ani, nikitaka kusema alhamdulillah unasema kasahau vyote viungo alivyovikosa, anakumbuka kiungo hichi kimoja cha ulimi. Kwa hiyo kweli unaumwa, kweli huna kazi, kweli una hiki na hiki, lakini kipo ambacho Mungu akupa tena, saa nyingine mwingine hajampa, wewe unacho hicho. Kitizame hicho, kitizame. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa a'la minkum fa inna dhalika ajdaru an la takhiru ni'matallahi allati an'amaha alaykum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watizameni waliokuwa chini yenu katika neema, na kamwe msigeuze macho yenu mkatizama waliokuwa juu. Msimtizame wa juu, mtizame wa chini yako. Wewe una kanzu mbili, mwenzio ana moja, mtizame huyo. Mtizame yule. Msiwatizame wa juu. Mkiwa na desturi hiyo itawapelekea haraka sana na kukuhakikisheni kutodharau neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye itamshukuru. Nimeona hichi nikijazie pia Washukuru lahu ilaihi turjaun, na mshukuruni na kwake mtarudishwa. Jana tuligusa kwamba hakuna atakayeondoka hapa kwa kutaka mwenyewe, ila lazima ataondoka kwa kurudishwa. Kila ikija safari ya kule ni turjauna, tuiduna, ni kwamba kuondoka utake usi utake utaondoka tu. Kisha Mtume akaambiwa yukadhibuka faqad wa in tukadhibu, mkimkadhibisha huyu nyie sio wa kwanza. Faqad kadhaba umamun min qablikum, hakika walikadhibisha watu kabla yenu. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, na hakuna jukumu la mtume isipokuwa ufikishaji wa wazi. Kisha akawaelekeza, awalam yarau kaifa yubdiu Allahu alkhalqa thumma yu'iduhu inna dhalika ala Allahi yasirun qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada alkhalq thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir yu'adhibu man yasha'u wa yarham man yasha' wa ilayhi tuqlabun. Sawa, anawaambia hawaoni namna Mwenyezi Mungu alivyolianza umbile, ndio kaifa yubdiullahu al-khalqa, namna Mwenyezi Mungu alivyoanza umbile, thumma yuiduhu, kisha atalirudisha tena baada ya kuwa ameliondosha. Sawa, Mwenyezi Mungu ameanza kutuumba na kuumba kila kitu, kisha atakiondosha kila unachokiona. Kullu ma alaiha, kullu man alaiha, yani kila unachokiona, kila unachokiona na ambacho hujakiona, siku moja tu akitokuwepo. Kama mtu unamuona leo, kesho atakuwepo. Ndio msiba huo. Kama jumba hili leo unaliona, kesho alitokuwepo. Kullu man alaiha fan. Kila unachokiona kitaondoka. Yaani Mwenyezi Mungu ukija upande huo mwenyewe utasema la ilaha illa Allah. Maana unajenga alafu unavuruga, alafu unajenga tena. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akijenga tena kile kile alichokivunja, sio kinafanana na kile. Tumesema hapa siku moja, kama sisi binadamu ataturudisha na kila kitu, mpaka zile nywele zako ulizozinyoa zote, kama kwa bitebo au kuna kinyozi wako, kuanzia zile za siku ya kwanza zile zinarudi zile zile, zile zinaitwa hakika. Mwanadamu akizaliwa anakuja na nywele za singa zile, zile Kiarabu zinaitwa nini? Aqiqatun. Aqiqa, Waswahili wanaziita hakika ya hakika kwa aini. Na ndio maana sunna unatakiwa zetu tufanyaje?
Mtoto akizaliwa baada ya siku 7 zinyolewe zile. Kunyolewa zile nywele ndio kunaitwa kufanyaje? Hakika, na kuchinjiwa mnyama. Kama mtoto wa kiume wanyama wawili, kama mtoto wa kike mmoja. Tukio hilo linaitwa nini? Hakika, sio hakika. Watu wengi kwa kubadilisha mambo wanajua hakika ni dua inayosomwa ya mtoto mdogo aliyokufa kabla ya kubaleghe, na mtu mzima anasomewa hitima. Yaani wao wamekabilisha baina ya hitima na nimesikia mtu mmoja juzi anamwambia hapo, bwana vipi umeoa? Ah, sijaoa. Jitahidi ukifa tutakusomea hakika si.
Sallu ala nabi.
Allahumma sasa. Lakini nzuri inatisha tisha hivi kidogo eh. Unaonaje hivi, unataka kusomewa hitima au kusomewa hakika ukifa mzee? Eh? Hakika kwa aini. Khalas, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mpaka zile zitarudi. Sasa utajijua mwenyewe. Sasa piga hesabu unafufuka na nywele zile za siku ya kwanza za maeneo yote. Sijui kama utaonekana.
Sallu ala nabi.
Nywele zote zitarudi. Mpaka hizi banana. Kizungu zinaitwaje? Fingerprint. Bala qadirina ala an nusawia banana. Mungu atarudisha hizi hizi kama tulivyosema siku moja hapa, sijui hapa, zitarudi. Hata wale waliokuja na macho kisha wakafa vipofu, yanarudi macho yao. Walikuja na viungo kamili kisha wakapata ajali vikakatika katika au sukari, vitarudi. Yaani kuja na miguu yako safi, ili ukachezee ima neema au ukachezee adhabu. Kisije kikaja uliotumika ni wewe, mbona upewe mguu mwingine? Ndio maana, ndio hikma yake. Hutopewa mguu mwingine kwa sababu mguu huo sio ule kwenda msikitini, upewe ule ule. Aljazau min jinsi al-amal, ndio uadilifu. Kusema Mwenyezi Mungu uadilifu wake ndio huo. Haya, kwa hiyo awalam yarau, hii hapa manake waangalie namna Mwenyezi Mungu alivyoanza umbile kisha akarudisha baada ya kuliondosha. Inna dhalika ala Allahi yasir, msijishughulishe jambo hilo kwa Mungu ni jepesi kabisa, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an, atumii nyundo yeye akitaka jambo ayakula lahu kun fayakun. Ndio watu wa tauhidi wakaishikilia hii kun fayakun, wakaandika na vitabu kun. Kuna somo la kun fayakun. Ndio mnaingia huko katika library mnaweza kuona kitu. Kitabu kina volume 300 inasomwa kun iwa likawa. Ndio wale wazee wetu sisi wakaja na ule ubeti ule. Nastafhimul kafan sirri ittisali binun la tadhkuri sirrai la inda man yahfadhu. Kiitikio chake Allahu Allahu Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala Tahal habibil masur dhakir biyal bastaya bashaiba isya wa ghan wa shilla bi sauti fi daril kadar wal mihan. Allahu Allahu Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala Tahal habibil mas. Tumepewa imam Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inna dhalika ala Allahi yasir. Tufungeni darasa yetu leo. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hilo kwa Mungu ni jepesi. Hivi vituo vya Qur'ani, hata wasomaji katika ilmu alqiraat wanakwambia mara nyingi usipende kuishia katika kituo kigumu kigumu, unaishia katika kituo kinazungumzia moto, usiishie hapo, sawa? Kwa sababu tutakuja kuanzia tena tukiwa hai, tuseme ni inshallah, tukiwa hai mwakani Tutaanzia kul siru fil ardh, qul inna dhalika ala Allahi. Tunafanya tafaul. Kuna kitu kinaitwa feli, Kiswahili wanaita feli. Tafaul ni kumuomba Mungu kwa vitendo, kumuomba Mwenyezi Mungu, na yapo katika sheria. Kwa mfano hiyo hakika, yule mbuzi tunaambiwa tumle nyama ile na nini na kitu kitamu, sio lazima asali. Kuna manchi mengine hayana asali, sio lazima aliwe yule nyama na kitu kitamu, na asivunjwe mifupa yake, labda katika mafasil joints, usimvunje hapa. Kama unataka kumvunja mvunje humu, au sawa sawa. Ina maana gani? Wanakwambia hiyo ndio feli, kwa Kiarabu inaitwa tafaul. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Mwana huyu tulomchinjia mnyama huyu, Mwenyezi Mungu pamoja na maisha yake kuwa magumu magumu, yafanye matamu matamu, kwa sababu maisha ya mwanadamu sehemu kubwa ni matatizo ukilinganisha na yale mepesi yake. Lakini kwa nini hatuvunji mifupa yake? Kwamba mwana huyu katika umri wake uliomkadiria kuishi hapa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu usije huyu ukamtia katika jaribio la kuvunjika kwa ajali, kwa kuanguka, au asiwe mwenye kuvunjikiwa na kukatika mambo yake. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Tafaul. Na wazee wetu waliishi na maisha ya tafaul kwa muda mrefu sana, ndio hata leo waliobaki wale wachache, unaweza kuingia hivi ukamkuta kikuta kiatu kifa anafanya kigeuze hichi. Sasa kwa nini kigeuze? Tafaul, yasije akageuka mambo yetu kaa kichwa chini miguu juu. Majumbani unafika katika mlango pale unakuta viatu vimekaa. Mimi tangu nilivyoambiwa tangu mdogo mpaka leo sijaacha, nitakibeba tena, naudhika nini? Lakini kwa sababu nyie watu wa sasa ndio nini naitwaje, watu wapya, kila kitu kwa nini, lete aya, lete hadithi. Hii aya lete hadithi, rafiki yangu, huo msafu ungeupa kazi sana. Kuna vitu vinaitwa hadithiyat, kuna vitu vinaitwa aulawiyat, kuna vitu vinaitwa almujarrabat, kuna vitu vinaitwa almahsusat. Soma, utuchelewesha. Soma tu kila kitu, hamna. Wewe umekaa duniani miaka mingapi? Hamna. Kuna baadhi ya vitu watu wanavijua na vinaitwa kwa sababu ya tajriba tu. Tajriba. Haujasoma katika Qur'ani habari ya Musa Samiri? Umemsoma Musa Samiriyu? Musa Samiriyu ni mtu aliyokuja kuwapoteza Banu Israili wakati Musa alayhi salam amekwenda miqat. Karudi huko amekuta watu wanaabudu kindama kile. Kakitengeneza nani? Hivi hamjasoma habari hizo? Yule katengenezwa na nani yule ndama alioabudiwa na? Na mtu mmoja anaitwa Musa Samiri. Kisa yule alimuona Jibril wakati anakuja kwa Musa alayhi salam na farasi wake. Yule farasi akikanyaga sehemu yenye majani yanang'oka, lakini akikanyaga sehemu isiyokuwa na majani yanaota. Hii mipango gani hii? Musa Samiri, hii. Yani kwenye kipori yule farasi majani yanaondoka, lakini akikanyaga sehemu kame majani yana. Akasema hapa kuna jambo, akafanya tajriba. Wazungu mnaita experiment. Mnafikiri experiment imeanzishwa huko katika maabara zenu? Hapa katika habari ya Musa Samiri, akachukua mchanga wa huku na wa huku kuchanganya, kimetoka king'ombe kile. Wa. Akaambia hadha ilahukum, huyu ndio Mungu wenu, wa ilahu Musa, na ndio Mungu wa Musa huyo. Musa karudi kakuta watu wanamwabudu yule. Uko wapi baba yule?
Sallu ala nabi.
Tajriba. Kafanya nini? Sio huyu mzungu wako, si bishop nani? Samiri, Musa Samiri ndo kafanya tajriba, experiment kafanya. Kachukua mchanga wa pale panapongoka na pale panapo, akauchanganya changanya, Kimetoka kigombe. Aya hiyo ipo kwenye Qurani, ipo hiyo aya. Tajiriba. Na wewe nenda kachanganye kofia na chupi, hivyo itatoka nini hapo?
Sallu ala nabi.
Tajiriba. Jamani, leo tunafunga darasa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mtu mmoja akauliza kwa nini mnafunga darasa mwezi 27? Msifanye mpaka mwezi 29 au 30 kabisa. Nikaambia mimi ni mtoto wa itikadi. Mimi walionifundisha nimewaona wakifunga darasa ya tafsiri mwezi, siwezi nami kuwapetuka na kwenda nao hivyo hivyo. Lakini pia walipoulizwa, walijibu kwamba tunatoa hizi siku mbili au tatu zilizobaki ili watu wakatafute sikukuu. Nimemsikia Sheikh Muhammad Ayub anasema ili watu wakatafute sikukuu, wapate fitri, wapate. Na mimi najibu hivyo hivyo, nendeni mkatafute nini maabaya huko sasa. Kuna hayo mengine, kuna dude kubwa inaitwa nini, pashkuna. Sasa hivi pashkuna ndio guo gani? Lichupi hivi au maana limetaradadi shemuogo mchungu. Ushalinunua hilo pashi nini? Pashkuna bado. Sasa tunatoa nafasi tena mkayanunue. Umeelewa?